Uishi milele Queen Mother Akunta, tunakuabudu, tunakusifu na kukutukuza. Movie yetu leo inaanzia Kilingeni. Kiongozi wa hiki kikundi cha washirikina akamwambia leo ni siku ya kutoa kafara ya shahawa mlizozikusanya kwa ajili ya kumtolea the Great Queen Mother Akunta ili aweze kuwafungulia milango ya nyie kupata zaidi. Sugar Stella, weka kafara yako ndani ya chombo. Mizimu ya hiki kilinge hufyonza nyota za vijana waliolala na hii mishangazi kupitia shahawa zao na zinatolewa kwenye madhabahu hii ili hii mishangazi ipate zaidi. Alipomaliza kuweka kafara aliyokuwa amekusanya, kiongozi akamwambia mizimu ya Queen Mother Akunta itakubariki zaidi. Sugar Phil akatoa kafara aliyokuwa ameikusanya kwa mwezi mzima. Alipoipokea kiongozi wake akaikataa. Mizimu ya Queen Mother Akunta haijafurahishwa kabisa na ulichomtolea. Sugar Gold, weka kafara uliyoikusanya kwa ajili ya mizimu ya Queen Mother Akunta kwenye chombo. Huyu Sugar Gold ni kama alikuwa amepania kutoa kafara kubwa zaidi. Aliziweka hizo shahawa nyingi kinoma mpaka mizimu yenyewe ikafurahia. Kiongozi alipopokea akamwambia kuwa wewe utapokea mara mbili zaidi ya kile watakachopokea wenzako. Mizimu ya The Great Queen Mother Akunta imefurahia zaidi. Kumekucha, Sugar Stella akapeleka gari yake gereji kupata service. Fundi Ekene akafurahi sana baada ya kumuona, sababu huwa anamuokotesha kibunda cha kutosha baada ya kukamilisha kazi yake. Fundi, gari yangu inatoa milio ambayo sielewi, naomba uikague ili tujue shida ni nini. Halafu utakapomaliza matengenezo naomba unisogezee gari yangu ofisini kwangu. Ah, hamna shida mama, nitafanya kama ulivyosema. Sugar Stella alipoondoka, mshikaji wake Ekene wa kuitwa Alphonse akaanza kumpa story huku akiwa bize. E bana, unajua nimekutana na yule mshikaji wetu anaitwa Mike, hivi unamkumbuka? Baba Mike anasukuma gari kali ambalo hujawahi kuliona. Michael huyu huyu ambaye kula yake ilikuwa ni ya shida, huyo huyo Michael. Kama uamini, angalia ndinga hiyo inayokuja nyuma yako. Hii ndinga hiyo ya Michael ndio nayekwambia sasa, hiyo ndinga anasukuma Michael. Ekene akabisha, Michael hawezi kumiliki gari ya namna hiyo bwana. Aya, huyu ni nani? Nakuuliza huyu ni nani? Michael naye sifa ni nyingi, akaanza kumwaga vibunda. Ilikuwa ni neema kubwa sana kwa sababu hawakujua siku ya leo itamalizikaje. Turudi kwenye maisha ya Ekene baada ya kazi, anaishi na mdogo wake wa kike ambaye ni mlemavu wa macho. Maisha yao yametawaliwa na upendo mkubwa sana ndani yao. Walipoketi chini, Ekene akamwambia, leo nimekununulia kuku. Kakaangu, inaonekana leo ilikuwa siku nzuri sana huko kazini. Tena sana mdogo wangu. Si unamkumbuka yule mteja wangu niliyokuambia? Sasa leo nilimfanyia kazi yake na amenilipa vizuri mno. Mdogo mtu akafurahi kusikia habari njema kuhusiana na kazi ya kakake kuwa imekwenda vyema. Kesho yake Egune akiwa anatoka ndani akahisi kuna uwepo wa mtu jirani yake. Alipomuuliza ni nani, kabla hata hajajibu akamtambua kwa harufu yake kuwa ni Angel ambaye ni mpenzi wa kaka yake. Alifurahi kupita maelezo baada ya kuugusa mwili wake. Ekene akatoka na kumpokea kipenzi chake aliyekuwa masomoni kwa muda kidogo. Akalibeba begi lake na kumkaribisha ndani. Huku upande wa pili barabarani Sugar Gold analalama. Shida ni nini hii gari? Leo ni siku ya tatu tu toka nimeitoa kwa fundi. Huyu fundi huwa anaitengeneza vizuri kweli hii gari. Wakati akijisemesha akapata wazo la kumpigia Sugar Stella ambaye ni mwenyeji wa eneo ambalo gari yake imeharibikia. Akamwambia gari yangu imeharibikia hapa huu mtaa wa Monte Kasala Salt. Ekene akiwa amepoa na mpenzi wake Angel hapa gereji akiwa hana ili wala lile, simu yake ikaita. Kupokea alikuwa ni Sugar Stella. Akampa maelezo yale yale aliyokuwa amepewa na Sugar Gold. Ekene akamwaga mpenzi wake na kumwomba amsubiri kwa muda, kuna gari inahitaji matengenezo mtaa wa pili hapo. Ekene alipofika na kulikagua gari akamweleza Sugar Gold kwa aina ya tatizo ambalo nimeliona kwenye hili gari, itabidi tufike gereji kwa ajili ya matengenezo zaidi, ila kwa hapa tulipo nitaliweka sawa ili liweze kutufikisha gereji. Baada ya Ekene kufanya mafekeche wakajivuta hadi gereji. Ekene aliposhuka tu cha kwanza kumuuliza Alphonse ni Angel yuko wapi? Ameniaga kuwa anaelekea nyumbani kwa sababu amekuwa bored sana hapa. Walipokumbuka kuwa kuna mteja anahitaji huduma ikabidi wote waombe msamaha. Oh, samahani madam. Matengenezo yakaanza. Wakati wakiwa anaendelea na kazi, Ekene akamuita Amanda ambaye ni mdogo wake Alphonse ili aweze kumpa company mteja wao. Ekene akamtahadharisha kabisa, usiende kumpa maswali yako ya hisabati, huyo ni mteja. Kichwani mshangazi anawaza kwa sauti, huyu Ekene mbona ni mtanashati sana na mbona afanani na kazi ya umakenika anayoifanya. Amanda akayakatisha mawazo ya Sugar Gold baada ya kulileta benchi ili aweze kuketi. Ekene linapokuja swala la kazi ni mchakalikaji kweli kweli. Baada ya kufanya matengenezo kwa muda mrefu, akatesti mitambo, gari likawaka. Aya mama, gari lipo tayari kwa matumizi. Akamwambia tatizo lilikuwa ni fundi wako alikuwa hajaweka sawa nyaya za betri, ndio maana ilikuwa inaingiza sana misi, lakini tumeshalitibia hilo tatizo, alipo tena kwenye gari yako. Bi mkubwa akataka kujua matengenezo yamegharimu shilingi ngapi. Ah, ni naira 20,000 tu mama. Bi mkubwa kazama ndani ya gari na kutoka na kibunda. Akamwita Amanda na kumhesabia misimbazi miwili akampa kama sehemu ya shukrani ya kampani yake aliyompa. Kiasi chote kilichobaki mkononi mwake akampa Ekene. Ekene akamwambia ni 20,000 tu naira mama, mimi ndo nimekupa, wewe chukua. Ekene alipokea huku akitetemeka, kwani kibunda kilikuwa kingi sana. Hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Ekene, akahesabu kiasi kadhaa na kumpa Alphonse. Yaani tukipata wateja wa namna hii watano tu, mbona tumetoboa. Usiku wa siku hiyo Sugar Gold akiwa amejipumzisha nyumbani kwake akawa anawaza kwa sauti. Akajiuliza kwa nini nimekuwa nikimfikiria sana huyu kijana. Akajikuta akisema kwa kinywa, au nimempenda huyu kijana? Sababu toka mume wangu amefariki, hii ndio mara ya kwanza napata hisia kali juu ya mwanaume. Ni nini huyu kijana fundi amenifanyia mimi? Ekene, kwa nini napata hisia kali juu yako?
Kulipopambazuka, Sugar Gold akapokea ugeni wa binti yake aliyekuwa masomoni. Mama alipompokea akamwambia, kwa nini napata hisia kali kuwa hujatokea shule au ulikwenda kwa boyfriend wako? Angel akakiri kuwa ni kweli na kumwambia mama yake, do, umenikamata. Unajua kabisa wewe ndo mwanangu wa pekee, unatakiwa kunipa taarifa ya kila eneo unalolikanyaga. Mama, niliamini kuwa hutakuwa na wasiwasi juu yangu, ila soon utamuona mchumba wangu mama. Mama alikuwa anatoka wakaagana, kisha Sugar Gold akasepa zake. Mshangazi ukajisogeza hadi gereji kwa Ekene. Mwamba alipomuona akauliza, gari imeharibika tena? Hapana, gari yangu haijaharibika, ila nimekuja hapa kuomba date na wewe. Date na mimi mama? Hapana, siwezi toka hapa nikaiacha ofisi yangu, alafu pia nitawapa shida wateja wangu pindi watakaponikosa hapa garage. Sawa, vipi nikikulipa ili nifidie muda wako utakaoupoteza ukiwa na mimi? Ekene akataka kujua ni kiasi gani unachoweza kunipa ili niache shughuli zangu. Vipi kama nitakupa 100K? Madam, sijakuelewa, unamaanisha nitoke alafu utanipa naira 100,000? Yaani unanichukua hapa nikale alafu unanilipa? Sawa mama, lini unataka tutoke? Kesho majira ya saa 10 jioni, nachoomba unitumie account namba yako ili niweze kukuwekea hiyo pesa. Sawa mama, nakutumia kwenye simu yako, yani kabla hujaondoka hapa message itakuwa tayari imeshaingia. Sema ukiutazama huu Mshuga Gold kweli mshangazi kweli kweli. Una titi kubwa, tumbo kubwa, kasoro tu kalio. Ekene alipofika nyumbani akamweleza mdogo wake kilichotokea. He? 100K. Huyo mwanamke inaonekana ana pesa sana. Najua utafanya naye chochote kibaya. Hapo mi nakupa ruhusa. Nakubaliki uende. Egune, sihitaji ruhusa yako. Akituma tu hiyo pesa mi naenda. Meseji ikaingia kwenye simu ya Ekene. Egune akauliza ni nini iko? Ah, hii ni message tu. Alipofungua kuisoma akapiga ukunga mkubwa. Ametuma, ametuma, ametuma naira 100,000, naira 100,000. Yaani ilikuwa ni kama kipofu ameuona mwezi. Unachezea kibunda wewe. Ukawadia ule muda ambao Sugar Gold alikuwa akiutaka sana kuketi na Ekene. Akiwa anakula jorofu ya kuku, mshangazi ukataka umfahamu zaidi. Ekene akamtuliza kidogo ili amalizie utamu, kisha akashushia kidogo na kinywaji. Madam, kama unavyonifahamu mimi naitwa Ekene, ni mtoto yatima, nilipoteza wazazi wangu kwenye ajali ya gari na naishi na mdogo wangu wa kike ambaye pia alipoteza uwezo wake wa kuona. Hiyo ilikuwa ajali mbaya sana, ila kizuri madaktari walisema kuwa anaweza kuona kupitia operation. Kwa hiyo ni kiasi gani kinahitajika ili mdogo wako aweze kufanyiwa upasuaji? Ni kama naira milioni 4 ndio inayohitajika ili aweze kufanyiwa upasuaji, ila kuna kiasi nilichokihifadhi kama sehemu ya akiba. Nina imani kwa neema ya Mwenyezi Mungu mdogo wangu ataona tena. Mshangazi akasema historia yake imemgusa sana, vipi naweza nikaonana na mdogo wako? Ekene akamkubalia na kumwambia, najua sio vizuri kula alafu nikabakisha chakula, naomba nihifadhi sehemu ya hiki chakula ili nimpelekee mdogo wangu na yeye akauonje utamu wa hii kuku nayo kula hapa. Hapana, we kula, hiyo ni ya kwako, tukiwa tunaondoka hapa atatayarishiwa ya kwake. Kwa nini umenialika mimi na sio mafundi wengine? Ekene, sitaki kupindisha maneno ila acha niende moja kwa moja kwenye point. Sijui ni nini ulichonifanyia ila toka nimekuona nahisi kukupenda sana. Ekene kijiko kilikuwa kinaelekea kinywani, ikabidi agande kwanza. Haikuishia hapo tu, hata kutamka maneno kinywa kikawa ni kizito. Ikawa ni safari ya Ekene kumpeleka Sugar Gold kumuona mdogo wake Egune. Lilipofunguliwa geti, mdogo mtu akasema bila shaka huyo ni kaka yangu kipenzi. Waswahili husema ukipewa kilema unapewa na mwendo. Kutokana na Egune kupoteza uwezo wake wa kuona, alibarikiwa sana uwezo wa kuhisi. Akatambua kuwa kuna mtu kaka yake ameambatana naye, akataka kujua ni nani. Ekene akamwambia kuwa nimeambatana na Madam Gold. Egune alifurahi sana kusikia hivyo, sababu taarifa za huyo madam alikuwa ameshapewa na kaka yake. Sura ya mshangazi ikaingiwa huzuni sana baada ya kumuona mdogo mtu. Sugar Gold akiwa amejipumzisha nyumbani kwake, binti yake akaja na sura iliyojawa na huzuni. Mama akauliza, kimekupata nini Angel? Mbona sijawahi kukuona na muonekano huo kabisa? Mama, hivi kwa nini haya maisha ni unfair kwa baadhi ya watu? Kwa nini mwanangu? Rafiki yangu Mary mama anahitaji kiasi fulani cha pesa ili aweze kufanyiwa operation. Mama akajikuta akiropoka kuwa operation nyingine tena. Mama, unamaanisha nini kusema operation nyingine? Tuachane na hayo. Ni nini hasa kinachomkwamisha? Mama anahitaji naira 500,000 ili aongeze kwenye pesa aliyokuwa ameikusanya. Kiasi kinachohitajika hospitali ni naira milioni 5. Okay sweetheart, nimekuelewa. Mwisho wa wiki hii nitakutumia hiyo pesa. Angel hakuamini, akamkumbatia mama yake na kumshukuru. Nikukumbushe tu pesa anayoiomba Angel ni kwa ajili ya Egune mdogo wa mpenzi wake Ekene ambaye mama mtu kampenda pia. Siku iliyofuata Sugar Gold akadamkia nyumbani kwa Ekene na kumpa lift ya kumsogeza gereji kwake. Wakiwa njiani, mshangazi ukalipaki gari. Ekene akataka kujua nini shida, mbona umepaki gari? Akadai kuwa hali ya dada yako imenikosesha usingizi kabisa usiku wa jana. Ulisema gharama za matibabu ni kiasi gani? Inagharimu takriban naira milioni 4, lakini nimeshakusanya kiasi fulani cha fedha. Kabla hajamalizia sentensi yake, mshangazi ukamwambia mimi nitalipia gharama zote za matibabu. Ekene akamwambia yani nimeishiwa maneno ya kuzungumza Kinywani mwangu, yani sijui hata niseme nini. Sina cha kukulipa zaidi ya kusema asante. Mungu wa mbinguni atakubariki na atabariki kazi ya mikono yako. Mshangazi ukamwambia, umesema hauna namna ya kunilipa, cha kunilipa unacho, tena ni rahisi sana. Ekene, kama nilivyokuambia, mimi nakupenda, nahitaji uwe wangu. Nachokihitaji ni mimi na wewe tulale kitanda kimoja. Pozi lilimuisha ndugu Ekene baada ya kusikia walale kitanda kimoja. Ekene aliporudi nyumbani akamweleza dada yake kilichomkuta. Egune akamwambia kama yupo tayari kutusaidia unaweza ukamsaidia pia. Nyamaza, unajua jambo analolihitaji haliwezi likafanyika kabisa kwangu mimi. Kaka, najua uliweka agano la kutokutembea na mke wa mtu, lakini tambua huyo ni mjane. Kakaangu, nakuomba ufanye hili kwa ajili yangu. Nakuomba kaka, nimekuwa kipofu kwa zaidi ya miaka 3, miezi 4, wiki 4 na siku 4. Kaka, bado naendelea kuhesabu siku za kiza usoni mwangu. Mchana siutambui, usiku siuelewi. Fanya kwa ajili yangu kaka. Maneno aliyozungumza dada mtu yalimuuma sana Ekene, akajisogeza pembeni kulia ili kupunguza machungu aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Akaomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa agano aliyokuwa ameliweka kuwa hatotembea na mke wa mtu, kwani kwa sasa hana chaguo, inabidi afanye ili aweze kumsaidia mdogo wake. Aliporudi ndani, mdogo wake akamuomba msamaha kwa kumlazimisha afanye jambo lililo kinyume na agano alilojiwekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ekene akauliza, ni Mungu yupi unayemzungumzia hapa? Ni Mungu huyo huyo aliyoruhusu ajali iwapate wazazi wetu, au ni Mungu huyo huyo aliyoruhusu mimi nifukuzwe chuo? Mungu yupi unayemzungumzia Egune? Nimeshakwambia nipo tayari na nitafanya. Utanisamee mdogo wangu kwa maamuzi niliyoyachukua. Ekene akakutana na Sugar Gold kichwani mawazo chungu mzima. Sugar Gold akalitambua hilo, kushika simu yake na kutuma muamala kwenye simu ya Ekene. Ekene akapikicha macho vizuri ili aweze kuisoma. Ilikuwa ni 5 milioni naira. Akapiga goti na kusema, Mungu wa mbinguni akubariki. Mshangazi kanyanyuka na kumwambia, kama umefurahi kwa nilichokifanya, naomba uje kitandani unifurahishe pia. Ekene alinyanyuka kama amemwagiwa maji ya baridi. Natamani uhisi ninavyojisikia kwenye moyo wangu. Ekene, sijawahi kupata hisia hizi kwa kipindi kirefu sana. Please Ekene, please. Ekene akajikuta kwenye denda zito la mshangazi. Unaweza ukasema huu mshangazi ulikuwa una kama miaka 6 hivi haujakiona kilungu nyama. Ukachana mpaka vesti ya mwamba shwa. Ni miguno tu humu ndani. Baada ya dakika 90 za kabumbu kusakata, Sugar Gold akawa anatafuta upenyo ili aweze kuchukua shahawa za Ekene. Ukumbuke mali zote wanazozimiliki zinatokana na shahawa za vijana wanaolala nao, kisha wanakwenda kuiba hatima zao kwa kuzitoa kafara mbele ya mizimu ya Akunta. Ekene aliporejea nyumbani akamkuta mpenzi wake Enjo amekuja kuwatembelea. Enjo akamuuliza, sijawahi hisi harufu ya manukato kwenye mwili wako. Leo hayo manukato umeyatolea wapi? Ekene ni kama aliganda fulani ila akapata njia kutokea kwa kumwambia kuwa yule mweu Alfonsi alinunua manukato ili ampelekee mpenzi wake. Sasa alipulizia kwenye nguo zangu ili aone kama yana harufu nzuri. Enjo akaridhishwa na jibu aliyopewa na mpenzi wake. Ehe kaka, unatakiwa mshukuru Enjo, ametuongezea naira 500,000 kwa ajili ya operesheni yangu. Ekene akachuchumaa na kumshukuru mpenzi wake kwa kumpiga tafu la maana. Mungu wa mbinguni atakubariki. Huko upande wa pili kwa Sugar Gold anajiambia kikao kinafuata baada ya masaa 4, na ndani ya huu mwezi nimelala na Ekene peke yake. Sifikiri kuzitoa shahawa zake kafara sababu tayari matatizo yake yanamtosha. Acha nipige simu walau nilale na vijana wawili kabla ya kikao kuanza. Sijui kama namba alizopiga zilipatikana au hazikupatikana. Muda wa kikao ukawadia. Kilingeni ni mwendo wa kulitaja jina la Great Queen Mother Akunta, kwani hiyo ndo miungu ambayo inawafanya watambe mjini. Sugar Stella, weka kafara yako uliyoiandaa kwa ajili ya mizimu ya Great Queen Mother Akunta. Sugar Stella mwezi huu ni kama alikuwa amekamia, unaambiwa hawa zilikuwa za kutosha. Kiongozi alipopokea chombo kilichokuwa kimebeba hawa za kutosha, The Great Queen Mother Akunta atakujaza baraka zaidi. Ukawadia muda wa Sugar Phil kutoa kafara aliyokuwa ameikusanya. Huyu yeye alikuwa amebeba ndoo 7, ikimaanisha amelala na vijana 7 tofauti. Zilipopokelewa, kiongozi akamwambia umefanya vizuri sana. Mizimu ya Great Queen Mother Akunta itakujaza mara 2 zaidi ya wengine watakachokipata. Sugar Gold, weka kafara yako hapo. Akaiweka moja tu ile ya Ekene aliyokuwa ameipata. Wajumbe wote wakapigwa na mshangao. Sasa hapa itakuwaje? Ina maana Ekene atakwenda kupoteza hatima yake sababu ya kutembea na huu mshangazi. Lakini aliamini ndio njia pekee ya kumsaidia mdogo wake kupata pesa ya matibabu. Sasa itakuwaje? Usikose sehemu ya pili ya hii movie yenye funzo kubwa inayoitwa Aquatic Sugar Mummy. Imeandaliwa na Wispoti Recap kwa sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea taarifa pindi movie mpya inapopandishwa kupitia chaneli yako pendwa ya Wispoti Recap. Like, comment, share. I'm out.